Habari, kwa majina naitwa Aweidha Al-Harabik. Mimi ni afisa masoko kutoka kampuni ya Magic Builders. Leo zoezi kubwa ambalo tuko nalo hapa ni kutambulisha maambassadors wetu ambao tuko nao hapa mbele yetu. Hili ni zoezi endelevu, kwa hiyo leo ni kama segment ya kwanza ambayo tutatambulisha waliopo, lakini kwa sababu tuna support talent na tuna support vijana, tutaendelea kuwatambulisha mpaka awamu ziwe 4 ndani ya mwaka, ambao kwa jumla tutakuwa na ambassadors 20. Kwa hiyo naomba nimkaribishe Baba Levo aendelee.
Sawa. Umetisha baba, sio na swali. Jamani, huyu ni bosi wetu kwenye Magic Builders International. Huyu ni bosi wetu na akigeuka na hapo ipo. Unajua ile na hapa ipo. Mungu amekusaidia mama. Okay bosi, kapumzike pale. Habari za saizi ndugu zangu waandishi wa habari. Kwanza nashukuru kwa kufika kwa wingi wenu na kiuhalisia hii inaonyesha bado tuko pamoja katika gurudumu la kuendesha sanaa zetu, kuendesha vipaji vyetu na kusapoti vipato vyetu ambavyo tunavipata kupitia talent tulizonazo. Kwa ujumla Magic Builders International mwaka jana ilitambulisha hapa ukumbi huu huu wa Johari Lontana ambassadors zaidi ya 15, na mwaka huu imeamua kurudisha ule utaratibu wa kusapoti vipaji vya vijana, kuwaongezea kipato, kuisapoti serikali ya awamu ya sita kwenye kuwaajiri vijana, kuwapa ajira vijana ambao pia wamejiajiri wenyewe. Nataka nikuambie ndugu zangu wa Tanzania, Magic Builders pamoja na kuleta brands ambazo zimewasaidia Watanzania kuokoa fedha zao, lakini bado inaungana na serikali ya awamu ya sita kwenye kusapoti pato la Mtanzania mmoja mmoja. Angalieni, tulianza na White Skim Wall Putty, puti pekee ambayo imefanya vizuri mtaani. Kwa kutumia puti hii imekuwa inaokoa fedha za Watanzania ambao walikuwa wakijenga leo, baada ya miezi 6 au mwaka inabidi wajenge tena. Sababu inakuwa ni nini? Sababu ni moja tu, rangi za nyumba zao zinashambuliwa na majimaji, chumvi chumvi, unyevunyevu pamoja na hali mbaya ya hewa. Lakini kwa kutumia White Skim Wall Putty rangi za nyumba zimelindwa. Na ndio maana mpaka leo hii tunasisitiza kwamba kama unajenga na umefikia level ya kupaka rangi nyumba yako, usipake rangi kabla hujaskim na White Skim Wall Putty, kwa sababu yenyewe itaenda kukava ukuta wako. Sasa hivi kuna mafuriko kila kona, ukipita maji yamejaa. Kama kuna mtu hakunisikiliza au hakutusikiliza sisi maambasada wakati anajenga, hakuskim na White Skim Wall Putty, baada ya maji kukauka na rangi yake itakauka pia, kwa itamlazimu arudie tena kupaka rangi nyumba yake. Lakini kwa wale ambao walitusikiliza wakaskim na White Skim Wall Putty, maji yatakauka, ile puti itaendelea kuishikilia rangi na rangi haitopata madhara yoyote. Lakini leo dhumuni kubwa lililotuleta hapa ni kuwatambulisha ndugu zangu, mabalozi wenzangu ambao tutaambatana nao kwa mwaka mzima kuhakikisha tunatangaza bidhaa mpya kutoka Magic Builders International. Bidhaa inaitwa Magic Gypsum Board. Naomba hii muibold kabisa, Magic Gypsum Board. Hii bodi inatumika kwenye ceiling, tunasema kwenye dari la nyumba zetu. Mara nyingi umekuwa ukienda kwenye nyumba za washikaji, nyumba za marafiki, nyumba za ndugu zetu, unakuta dari lake maji yalidondokea, yalivyodondokea yamekuja yametokezea huku chini, imetengeneza kama ramani hivi. Kuna nyingine inatengeneza ramani kama ya kutu, kuna nyingine inatengeneza ramani mstari kama wa dhahabu, na kuna nyingine inatengeneza mpaka kijani. Hiyo inatokana na mtu kwamba dari lake aliliwekea gypsum ambazo zinapitisha maji, gypsum ambazo sio ngumu, gypsum ambazo hazidumu, gypsum ambazo ni za hovyo, gypsum ambazo zinashambuliwa na magonjwa ambayo yanashambulia gypsum. Haya yote mafungus manini yote ambayo yanashambulia gypsum, kama ukitumia Magic Gypsum Board utakuwa umeliepuka hilo. Narudia tena, niliwaambia Watanzania, kama unajenga nyumba yako na umefika muda unataka kupaka rangi, usipake rangi kabla haujaskim na White Skim Wall Putty, puti ambayo nimeelezea faida zake. Lakini sasa hivi nawaongezea hii Kama unajenga nyumba yako na imefika muda wa kulipiga dari, kupiga gypsum kwenye nyumba yako, mwambie fundi, kwenye hii sihitaji maneno yako. Mwambie mtaalamu, kwenye hii sihitaji maneno yako, nataka nyumba yangu iskimiwe na Magic, dari langu liwekwe na Magic Gypsum Board. Kama ni fundi, mwambie mwenye nyumba, mwenye nyumba, mimi ndo fundi, nyumba yako naipiga na Magic Gypsum Board kwa sababu sitaki baada ya miezi 6 uanze kulialia tena nyumba ya bodi imechoka, mara maji yamemwagikia, mara si nyumba inavuja. Hapana, hacha nikupigie Magic Gypsum Board ambayo itadumu kwa muda mrefu, itang'aa kwa muda mrefu na itaweza kuhimili mikiki mikiki yote ya tunajua nyumba zetu za Afrika, au sio bwana? Mikiki mikiki yote inaweza kuhimiliwa na Magic Gypsum Board. For today I have so many ambassadors here. Nataka niongee Kiingereza kidogo kwa sababu ya mzungu. I have so many ambassadors here kwa ajili ya Magic Gypsum Board, na hawa tutakwenda nao mpaka mwisho. Na kwa kuanza kumtambulisha mmoja baada ya mwingine, bosi wangu amezungumza pale. Tuna listi ndefu ya maambasada ambao tunafanya nao kazi. Mwanaelewa vizuri? Hapa leo ninaye H Baba, ninaye Ndaro, lakini ninaye Tina Rogat ambaye kwa mara ya kwanza anaanza kufanya kazi na Magic Builders International. Lakini pia tunao TX Dula, tunaye Chad, na tuko kwenye mazungumzo pamoja na ambassadors wengine ambao tunaona wana talent. Mtu kama TID Mnyama ni mtu ambaye mimi namheshimu sana, naona ana nafasi kabisa kuweza kufanya kazi na Magic Gypsum Board na Magic Builders kwa ujumla. Lakini pia tulikuwa tunaongea pia na ambassadors wengine ambao kutoka katika makundi ya uchekeshaji, makundi ya wasanii, makundi ya wacheza mipira, makundi ya wasemaji, wote wana nafasi ya kuweza kufuata kazi Magic Builders International. For now, naomba ni muintroduce kwa mara ya kwanza, anafanya kazi na Magic Builders International, binti mrembo mwenye talent, mwenye uwezo wa kuchekesha vizuri, lakini kwa msimu huu inabidi achekeshe huku anapeleka ujumbe wa kuitwa Tina Rogat. Tina. Mungu amekusaidia ndugu yangu. Mashallah, mashallah, mashallah. Anaitwa Tina Rogat. Nadhani umati unamjua, uwezo alionao, kipaji alichonacho, na sisi kama Magic Builders International tunasema lazima tusupport talent yake. Nje ya kuwa ambassador tunakusemea mambo yetu, kusemea bidhaa zetu, lakini pia tutasupport project zake. Kama ana jambo lake, ana movie yake, ana kitu chake, sisi tuko tayari kusupport. Tina, karibu.
Nashukuru sana. Habari zenu? Kwa majina naitwa Tina Rogat, ni mwigizaji lakini pia ni mchekeshaji wa stand up comedy. Kipekee kabisa nina furaha kubwa sana kuwa mmoja wa balozi wa Magic Builders International. Ni mara yangu ya kwanza kufanya kazi na hawa watu, nimefurahi na ni nafasi ya kipekee sana, ni neema kabisa. Na nahakikishia Watanzania wenzangu na nahakikishia pia mabosi zangu kwamba I say hili jambo litaenda. Na nitafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kabisa kwamba lazima kila Mtanzania anayemaliza nyumba yake basi lazima atumie Magic Gypsum Board na Magic White Wall Putty White Skim.
Gypsum Board. Yes.
Kabisa kabisa. Sina mengi na sina mengine. Asanteni sana na wapenda sana.
Thank you very much. Anaitwa Tina, tutakuwa naye na kiuhalisia tutahakikisha anafikisha ujumbe kwa Tanzania kuhusiana na Magic Gypsum Board, lakini pia Magic White Skim Wall Putty. Huyu ni Tina. Lakini pia ninaye mdogo wangu kutoka Kigoma, Bwana Ndaro. Ndaro, sikuachi kila dili mwehu wewe, kwa sababu sasa nitakufanyaje? Ni mzigo nilipewa na mama yako Mlole. Mama yake yuko Kigoma Mlole. Baba Levo Ndaro huyo.
Utajijua mwenyewe.
Sasa Ndaro tulikuwa naye mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa na Ndaro, lakini kutokana na uwezo mkubwa ambao aliufanya kwenye kupresent bidhaa zetu, nadhani mmeona kwamba sasa hivi na dili zingine zimefunguka. Na mimi nilimwambia Ndaro, niseme tu hapa wazi mbele ya waandishi wa habari, nilimwambia Ndaro, Ndaro, sasa hivi watu hawakuamini kwenye kufanya kazi, kuwa ambassador, kutangaza bidhaa zao. Hata Magic Builders wakati nawaambia na naleta Ndaro, Ndaro ni nani, unaleta ndugu zako? Nikamwambia mimi naamini ana talent, ana uwezo. Kazi ulioifanya kwenye Magic Builders Umeona imefungua balozi zingine. Sasa hivi makampuni mengi yanamuona Ndaro kama lulu kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao. Ana uwezo, ana akili nyingi, ana uwezo wa kulivaa jambo na likaenda. So pamoja na Magic Builders kukupa bonus au sio bana, kwamba twende mwaka wa pili, lakini mimi pia nakushukuru hukuniangusha, kwa sababu ungeniangusha matajiri wangeona nimeleta undugurization na sio kipaji, lakini uwezo wako Watanzania wanaojua. So talk, ongea na ndugu zako.
Okay. Waandishi wa habari oe. Waandishi wa habari safi. Amwitiki. Tumewaita hapa ili tuambie kwamba tutawaita tuwazungumze na nyie siku nyingine. E bana, mimi nafurahi sana kuendelea kufanya kazi na hii kampuni kwa sababu ni kampuni ambayo iliniamini ya kwanza kufanya nao kazi. Nilikuwa nafanya vikazi vikampuni vidogo. Kampuni yangu kubwa ya kwanza kuniamini ilikuwa ni Magic Builders. Na Baba Levo akaniambia, ndugu yangu, ukizingua utakuwa umenizingua na mimi, kwa sababu kule wanakupiga vita, mimi nalazimisha. Kwa hiyo nikaamua kulivaa jambo, tukaenda na ile kampuni imefungua nafasi kwenye makampuni mengine. Anachokiongea ni kweli kabisa. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa nafasi nyingine walionipa. Tutaendelea kulivaa jambo, tutatangaza. Tulikuwa tunatangaza White Skim Wall Put ile pale. Tumeivaa mpaka nchi nzima imejua kwamba kuna White Skim Wall Put ambayo ina protect, yeah.
That's true.
Na sasa hivi tunaenda kwenye Magic Gypsum Board.
Sasa hivi tuna board, yes.
Tunataka kila mtu ajue Magic Gypsum Board ni nini. Uwe ni fundi sio fundi, uijue tu, yani sio unachokitaka. Na utaitumia. Mimi nasema asante ndugu yangu.
Asante sana.
Shukrani sana.
Ndugu yangu, hela unapata, mbona unenepi? Au umesha upata ule wa mredio, unaujua wa mredio?
Nishavukaga huko.
Bibi yangu ananiambia unaenda Dar es Salaam, usije ukaupata ule wa mredio. Wa mredio unaujua, ndo ukimwi. Kwamba unatajwa sana kwenye radio. Wa mredio. Kiuhalisia Ndaro kama alivyosema, mimi namwamini sana Ndaro kwenye kazi, naamini speed yake. So sasa hivi we have Magic Gypsum Board. Tunataka tuhakikishe madari yote ya Watanzania, nyumba zote za Watanzania wanatumia bodi hii ambayo itawapunguzia gharama ya kurudia rudia. Tumekuwa tunaona bodi zingine baada ya muda mchache tu mara imepinda, mara imevimba, mara imekuwaje. Tunataka tutoke huko.